Hapa.
Ile staili ni ya ngumi mchomoko, yani ngumi mchomoko Ile sprint style ambayo Mandonga sprint style yani ile imezaliwa kutoka kwa Mayweather, yani sprint style.
Kuchanganya miguu. Sprint toka wapi, nchi gani? Fedha huyu huyu.
Mayweather huyu wa Marekani ni Mayweather mimi kama blaza mshikaji.
Mandonga Mtu Kazi, nijibu hapo umefanya nini, kimekukuta nini?
Yeah. Yani hapo sio kufanya nini? Wanasema hivi, mwanajeshi ukiingia vitani kuna misukosuko ya vita. Kwa hiyo misukosuko ya vita inawezekana hapa nikawa nimepigwa ngumi, nimepigwa au nimepigwa kichwa.
Ujumbe
Haijalishi kwa maana niko kazini, nimekutana na ajali kazini, hiyo kwa Mandonga oya oya. Ila sasa muulize huyo aliyokutana na Mandonga mtu kazi.
raundi nne umekumbatia sana.
Ya sasa muulize huyo raundi ya 4, je, nani kamvamia mwenzie kwenye mwili? Mandonga mtu kazi yuko tayari. Toka kazi yake.
Kwa unapiga staili kama za Jackie Chan, kama umelewa hivi.
Ndio style zangu yani. Zile style zinaitwa drunken master.
Toka wapi?
Yani hizo style zinatoka Japanese. Na ndio maana dogo nikawa namwangalia afu nikamuonyesha kama nimepoteza mwelekeo.
Umeona kwa vizuri.
Afu dogo anafuata tano left hook right hook na tembea. Na search na kataa. Anang'ania tukumbatiana, kinaambia ngumi asikumbatiwe. Tupigane ili Watanzania wajue kuna bondia anaitwa Karim Mandonga Mtu Kazi.
Mandonga, kuna interview umefanya, ulisema safari hii unapigwa raundi ya kwanza, lakini tofauti.
Au wewe ningefanya kwa nini unajua? Washabiki wangu wa Tanzania wamenipenda mpaka siku kwamba roho inaniuma. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu kasema Mandonga pigana ili nafasi yako iwe bora katika Tanzania. Lakini sasa washabiki wangu wa Tanzania wanalalamika, Mandonga tumekuzoea mapambano yako ukipigwa. Sasa leo inakuwaje Mandonga? Ya watu nikamwambia jamani, samahani kidogo. Kuna mapambano nimeahidiwa mablaza na kuna mapambano najitolea kitaifa. Ya kitaifa nimewakabidhi wananchi wenyewe, nikapigwa raundi mbili. Pambano la kwanza nimepigwa raundi ya kwanza, la pili nimepigwa raundi ya pili. Ila mapambano yaliyobakia haya mapambano yanamhusu Mandonga Mtu Kazi.
Pambano hili limevunjika, rais amelifuta, halipo. Matokeo haya wewe
Mandonga hana noma kwa sababu hapa nilipo jue kama niko jikoni niko na boost mashine yangu. Yaani kiboka mwingine ni ngumi mchoko tu.
unachemka.
Nia yako ya kumtaka Dullah Mbabe bado ipo?
Yaani bado yuko pale pale Mandonga.
Kwa nini unamtaka yeye?
Dula Pazi ana maneno mengi msalamu yule. Na yule daraja la kuvushia tu mtoni. Ana uwezo wa kuvumilia mishindo.
Bado huyu
Dula Mbabe unamjua wewe msalamu.
ana uwezo wa kuvumilia
Ana uwezo wa kuvumilia mishindo. Na ndio maana akiambiwa na Mandonga mtu kazi anakimbia. Yule apewe milioni 10, mimi nipewe milioni 3. Hata kesho niko tayari.
10, wewe
Milioni 3. Milioni 3 ni Abdalla Pazi anajua Mandonga mtu kazi.
taka Dula na maneno.
Bwana mimi nina punch mwanangu.
Acha.
Huyu mwenyewe dogo aloshobokia mdundo huu. Kasikia punch yangu. Ukimwambia uliana na Mandonga hataki tena huyo.
Ile punch inaitwaje?
Nimekwambiaje? Hiyo inaitwa stopper punch.
Stopa.
Stopper punch.
Inasimamisha.
Yani huyo bondia alokutana naye anajua maana stopper punch ni nini. Sio huyo tu.
Sisi ambao tuelewi tuambie ni vipi
Yaani stopper punch ni ngumi yenye power alafu inastopisha biti. Ukipigwa ngumi kama vile ndio ganzi yani. Ndio maana yule bondia alikuwa anapoteza mwelekeo. Kwa hiyo ninachomwahidi mimi hapa, kama yeye mtoto wa Kitanga, basi ajue mimi ndo Msagara niloleta Kiswahili Tanzania. Yaani Kiswahili fasaha nimeleta mimi Tanzania.
Mashabiki huko mitandaoni wanatamani sana kusikia maneno yako. Ongea nao.
Na mimi hapo Mandonga mtu kazi najitamba hivi, sio bondia wa ngumi kama hao unaona mandazi hao. Hao mandazi kwangu.
Sawa.
Mimi nimeanza ngumi kabla ya Cheka, mimi nimeanza ngumi kabla ya Kiduku, namjua wewe.
Wanasema umri umeenda sasa hivi Mandonga, acha ngumi, acha kupigana.
Na ndio naopiga na umri huo huo. Wewe ulimuona mwenye umri gani kama Mandonga? Ana bado yuko fiti. Anaweza kumpiga mtu ngumi anaelewa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Mandonga, pambano hili limeisha, tulikuwa na kauli mbiu yetu ile. Hebu tukumbushe. Na pambano lijalo tutegemee kauli mbiu gani?
Hii slogan ya pambano. Mapambano yangu yalikuwa mengi Dar es Salaam.
Ndio.
Pambano la kwanza la Mama Samia Sensa.
Ndio.
Kakutana na bondia mmoja kapigwa ngumi ya kuhesabiwa sensa.
Ndio.
Pambano la pili nimekutana na mtu mmoja anaitwa Kijiko Kigoma huko.
Ndio.
Anaitwa Soti Mdudu.
Ndio, kafanya balaa.
Yaani huyo Soti Mdudu kapigwa ngumi kama ngoma.
Ndio. Ndio.
Huyu bondia watatu kashobokea rundo, anaitwa Usalimu.
Ndio.
Huyu kakutana na ngumi mchomoko mpaka amwana. Ukimwambia
Kama kakuibia mkeo.
Nini ulivyosema nikimpiga, nikipigwa kama nimempiga na nikimpiga kama nimempiga tu.
Yaani maana yake inamaanisha nini? Yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga. Kwa sababu gani? Mandonga ni mvumilivu na bondia pekee na alopenda mchezo wa ngumi. Kwa hiyo mimi boxing nimependa kutoka rohoni kama nimezaliwa nayo hiyo. Ukinipiga mimi usitarajie kama umenipiga. Kaa ujadiliane na akili yako. Kesho nikutana tena nitakufanya kitu kibaya.
Sasa ile inaitwaje?
Hii ya leo ni ile ngumi mchomoko nilokuambia. Ngumi mchomoko haina grade.
Wewe umepigwa Ama umempiga.
Akasikia ndimu yake habari ya mjini Mandonga mtu kazi. Hata wewe mtazamaji au tuseme hivi mwandishi wa habari unajua Mandonga katoka kufanya nini? Je, ulivyoona wewe nimeshindwa nimeshinda?
Ya tujui
Na kama hujui basi ujue Mandonga mtu kazi, salamu ya mjini anaacha hiyo tu. Ni kipigo kwa yote anatokea mbele. Na kama anaweza muoji yule mwambie hivi, unataka urudie na Mandonga hata kesho kama ana hamu tena.
Anasema tupo ulingo Mandonga.
Mandonga ni bosi.
Anasema
Mandonga ni bosi.
Salimu we.
Sasa hivi ni wakati wa kuchukua chukua hela.
Salimu Mandonga huyu
Hapa siri na ngumi jadi kaka.
Mandonga kama
Mazoezi tu hawa.
piga ngumi inaitwa stopper punch, stopper punch.
Muongo.
Mandonga huyu hapa wanasema amekupiga stopper punch ngumi.
Mimi na hela ikamuka.
Kafanyaje?
Mimi na hela ikamuka.
Mandonga.
Huyu hapa kuvimba.
Nikuvimba.
Wale Mandonga.
Sababu
Wewe na yeye, wewe ndio umevimba.
Haya ni Mandonga mkazi, sio mtu wa kuangalia kuvimba. Mwambie Salimu, je, hii kaionaje hiyo ngoma? Akienda kwa anaota huyo, anajua.
Salimu umeionaje ngo?
mimi hapana, hizi changamoto kama hizi nazikuta. Yeah.
Raundi tatu za kwanza unaonekana kama umezidiwa hivi.
Raundi mbili alikuwa msoma mchezo. Huyu mkubwa alafu na isitoshe kamzidi weight.
Ulikuwa unasoma mchezo.
Kwa hiyo pambano sikutaka livunjike. Ili nionyeshe uwezo. Yeah. Kuna wazidi weight siwezi mimi kalivunja pambano lililoandaliwa.
Yeah.
Anajitetea.
Sasa nakupa moja hiyo.
Nipe ya kigeni.
Hiyo moja kigeni sana. Nilikuja na Steve Never Die the Man Don't Cry, mwanaume alina bali kauki. Nikaja na ngumi mchomoko, yani mtawapiga ngumi kama ngoma. Hiyo kakutana na Soti Mdudu Kigoma. Nikarudi nikasema hivi, wanapigwa ngumi mchomoko. Sasa hivi kaka, hiyo habari ya mjini. Sasa hivi nakuja na slogan nyingine. Watu kama hao wanakutana ngumi mdunduro. Hiyo ngumi mdunduro.
Ndio mdunduro nini?
Hiyo mdunduro hao wanapigika kila muda, hawajajua wanapigwaje na Mandonga mtu kazi.
Ndio refa akichelewa.
Yaani anamkuta amekufa huyo.
Asante sana.
Nashukuru sana media.
Sikia maneno haya.
Mimi kawaida kuzungumza Mandonga. Lakini Mandonga kati ya akili. Kwa sababu mimi ngumi zangu ujue ni za mauti. Ya za mauti. Yeye amshukuru refa. Ndio maana tunamfarasa yetu wangu.
Pambano limefutwa, ulitegemea.
Yeah. Kutegemea ni sheria zilizotumika. Kuna cha Mfarasa.
Unamtaka tena Mandonga, anasema hata kesho asubuhi buda unakubali.
Na mimi hata sasa hivi nampiga.
Mandonga unamsikia?
Hata sasa hivi Mandonga, hata sasa hivi.
Asubuhi sasa hivi.
Nimekuambiaje? Kwambiaje ngumi kusomesha ngumi hiyo? Wameona kesho mkuta bwana ndugu yangu Salim. Mtoto akitaka mzoa baikoko tu. Anamjua Mandonga mtu kazi Mluguru wa Luguru. Habari ya mjini Moro Town.